Nalongisela yo.
Mtu gani unaniletea? Mimi nataka mtu wa kueleweka, unaletea watu wa ajabu rafiki yangu. Hivi huyu ndio mtu ambaye wewe uliniambia kwamba yupo unaweza tukafanya naye business. Huyu.
Nishatoka bashaya. Usiletea bali. Oi mjomba. Mjomba. Oi mjomba.
Nani?
Masuke hapa. Ah. Mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba. Shikamoo mjomba.
Marhaba. Imekuwaje?
Nimeshatoka huyu mjomba wako huyu. Yeye na sauti katika buti tumetoka leo pesa ile ya buti. Bado ile unalea unatia buti. Sichizi huyu mjomba huyu.
Mbona sikuelewi?
Mjomba hapo takuja maiti.
Kuna nini?
Yaani takuja maiti. Yaani mjomba alichonifanyia ule mfaa ule mjomba ule. Bado kidogo niko tayari mjomba.
Wewe tunapiga kelele tu yani kama si. Sijaelewa mada yako ni nini?
Nyumbani maisha yako kuna kiwango aliache. Yeye hakuna hatoi, kila kitu hatoi, analitegemea nini? Tumeuza shamba kule. Kitu gani?
Marhaba.
Vipi hapa mjomba, mbona wala bweta bwata, mimi simuelewi ujue kodi zake.
Tunabu
Kwa vipi mjomba?
mwambie huyo.
Ako mwanangu nini niko bila bibi nini na kuuma si ndo maana yake. Si ndo maana yake lakini.
Ndio piga tamoa au TV wewe.
Alafu nisikilize mbe ujue itikadi unazoleta mimi sizifagilii wala nini ujue mwanangu ujue. Alafu maisha ya kweli sio kweli ujue bila kwa kweli ujue.
Oya. Sasa msikilize.
Wewe unamsikia maneno yako ya kweli.
Msikilizeni kwanza, msikilizeni kwanza. Na
Yaani huyo nyumbani aache ya kula, aache chochote, ana ugali. Wewe ndio ugali wewe. Wewe umechukua umeuza shamba la baba kwa kwenda, umechukua na pesa yako umeenda kuuza umerejea tabia, umefanya piga wewe buti ya TV. Hebu wewe tukatoka sauti angalia angalia. Katika mikuku vile pesa.
Hata na mimi baba vipi baba wewe?
Kwani mmekuja hapa kufanya ugomvi au mmekuja sijaelewa? Eh?
Ujue mjomba mwambie ujue brother ujue tiketi zake anazoleta mimi simuelewi.
Kwani shida ni nini? Shida ni nini?
Sina bwana jomba bwana asikii, ndio tunataka kusikia kaka yako vile. Ndio kaka yako.
Sasa kwa sababu kaka yangu ndo ananionea.
Sasa mbona nikukuletea wewe?
Sasa jamani, naomba mnisikilize kwanza, naomba mnisikilize.
Wewe unaenda kuwa pale nyumbani.
Mmekuja hapa niwape uwanja mpigane au mmekuja kutaka suluhu kwangu?
Kwa mjomba kama vipi poa, yani fresh.
Mimi naumwa, mimi naumwagile kwa sababu unajua. Hivi hivi. Sema huyu mjomba mimi analeta bila lawama. Mimi nataka mimi mbaya.
Wewe ondoka nyumbani.
Mwingine atacheza
Mdogo wako, mdogo wako, mdogo wako.
sasa gani ndio mjomba, msikilize kwanza ujue.
Ondoka nyumbani nakwambia.
Unamsikia maneno anaongea sasa wewe sasa gani?
Sasa hivi. Masuke, enda nyumbani.
Mimi basi yangu uniogopi au sio?
Ogopi.
Sasa mbona kimbilia kwa mjomba?
Yale Mungu ameniletea juu mimi sipendi.
Mbona mkosa radhi?
Hebu Masuke, naomba ondoka nyumbani. Rudi nyumbani naomba. Alafu mimi ndio nitawaita.
Wewe nani? Wewe semaje?
Rudi nyumbani nasema.
Unasemaje au sio?
Mimi mbona na nyumbani.
Naenda nyumbani utakuja kuyasuluhisha nyumbani.
Lakini huyu analeta bila lawama huyu.
Nimesema nenda nyumbani.
Yaani wewe utakuja na sumu chizi.
Unasemaje bwana? Unasemaje?
Mimi wewe subiri.
Unasema wewe unataka kutengeneza sumu?
Sasa kijomba. Au pidini
Sasa wewe kuhusu nini wewe? Nini nafanya nini? Sema pidini wewe.
karibu.
Nisikilize nikwambie. Sio mjomba.
Achana naye.
Hakuna kitu mimi nachangana ujue kwa mdogo ndio kuna tafuta umekala mimi au utaonekana mimi
Achana. Nakwambiaje mjomba, achana naye. Tu mimi namkataa, mimi namkataa unaniona.
Hebu nisikilize.
Umwambie nini? Unaona gani?
Wewe muangalie kwanza.
Kama bei tishe.
Sikutishe.
Mjomba, hebu achana naye.
Sasa mbona kimbilia kwa mjomba? Sasa mjomba vipi mjomba naye yule mjomba?
Mjomba, sikiliza nikwambie kitu. Unajua mara nyingi hawa watu wasiotembea hawa Vitu vingi sana huwa hawavielewi. Umeelewa vizuri eh? Sasa wewe jinsi ulivyo hivyo, umeelewa eh? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja fitna. Yaani mtu anaona fitna akikuona kama hivyo.
Kwa hiyo mjomba wangu sibaharia.
Sio baadhi ya wenyewe kwa sababu lakini hawa wengine hawa hawajitembea tembea hawaelewi kitu. Nakwambia.
Masuke anarusha. Ujue mjomba mimi sielewi, afu mjomba sina kanari, afu siroa, mimi sina cocktail ujue mjomba.
Mimi nakuelewa mjomba.
Afu nafahamu kabisa Masuke ujue nimeishi naye miaka kibao, sasa hivi anakuja kunikataa mimi na kwa sielewi ujue. Afu mimi ndio nishauri naomba nimerudi kivingine sielewi kivile.
Yeye hajui hiyo sasa yake haelewi hilo.
Ananikanyagia niko kwa dundo.
Si ndio.
Ananikanyagia niko kwa kile tunaelewa ya kuwaka.
Mambo ya hivyo hayo. Unaona kwa zamani yaani achana naye.
Hiyo sio ndugu yangu bwana. Ila mimi nikwambia ukweli mjomba wangu mimi Masuke ujue nishamchoka tabia zake ujue.
Yaani sio wewe tu, hata mimi nimeshamchoka. Yaani mimi nimeshamchoka, sio wewe tu. Sema ndio hivyo kwa sababu ndio mpango mimi dada ameniachia hivyo, lakini mimi mwenyewe nimeshamchoka.
Sasa ndio nini mjomba? Sisi tumetembea mjomba. Kwa sisi tumesebeza, sisi tumeoa.
Mimi nakuelewa.
Hiyo mambo yenyewe sio kweli. Hiyo Msumbiji sio. Oa dede nata nzunata ile ile. Mixa bongo wale unajua zile.
Eh. Hivyo hata kama hiyo ipo eh.
Kwa paka kari yako.
Ah. Sasa.
Alafu maisha yangu nikwambia ni mjomba wangu basi nina ile. Yule brother wangu kwa wamenielewa mimi ningempa michongo ya kule madili ya kule tunafanya vipi tunapiga ile buba hapo tunarudi fresh. Hadi ukiona mtu kavaa dondo hivyo ndio mheshimiwa, si unajua zile umpe respect kwa sababu unafunga dondo siku hiyo kwa safiri, si unajua.
Yes. Ndio.
Kwenda msindikizaji siku zote sio msafiri, ila wanafunga dundo sasa ndio wanakuwa masafiri. Kwa hiyo katika moja na mbili dundo ile hapa lishakanyaga nchi kibao.
Ne.
Si unajua Al-Qaeda Zunata, si unajua zile Msumbiji, si unajua zile East maisha East Africa hapa East Africa jai Mozambiki nini, si unajua wewe walishakanyagia hapo eti kwa Kigwani nadunda tu kama niko Sinza mwanangu afu fresh
Mimi nakuelewa. Wao wajui yote sasa hivi wewe akitembea akitoka hapa akaenda Gaboni. Gaboni hapo Michidume sijui Michidume.
wewe simu kibao mixa bongo si unajua
Semaje? Wewe unatisha.
kwa ndio hivyo mkweli, sema naye
Mimi nitaongea naye. Sio unajua watu wa shamba shamba wana ite kuongea naye mjomba wewe nenda. Mjomba wewe nenda mimi nitamaliza naye mjomba.
fanya hivyo mjomba, na marehemu
Sijali. Yaani usikie huko, usikie huko.
Zunata watu wanatuambia vipi mjomba? Yaani madili yetu ya mabichi ya mbele 26 20 chama au sio?
Ah.
Leo watu kwa mtanioko nini?
Mimi naelewa.
Mabuba, yaani mtu anapigwa beto anakufa, si unajua zile. Kuna mtu alipigwa kitasa itai katoka kabla ya kulia, si unajua. Mpaka leo hii nakwambia anakunywa uji miaka 6 ya.
Kiasi cha chini usikia redio kila siku nasikiliza redio nasikia mambo yao.
Sema tukio yale pale.
Ona kwa hiyo.
Tukio la taarifa habari ya mwaka juzi hiyo ilikuwa ndo hapo tu sisi watoto wa bichi ya mtoro yale.
Niliona mimi kwa naangalia redio nikaangalia. Nimeona kabisa sasa.
Fanya hivyo mjomba, sina wapasta ile mwisho tutakuwa na
Basi mjomba poa mjomba, basi mjomba hivyo kwa hivyo mjomba. Unaona?
sasa ile taarifa habari ile yule mlinzi aliyopigwa kwenye klabu ile ilikuwa fight yetu sisi, na kupiga mshindo ile 100 zilikuwa kwenye briefcase hapo, ile waone kijana tumebisha, tukiangalia mali hapa mtu mjomba kashika mtutu muda wote wanakupiga juu, unajua tukatisha kajaa kupigwa oa kapigwa makati mtu kaa, unajua vile
Ah. Mjomba, mjomba hiyo kurudi madundo kama hilo sawa sawa. Kwa hivyo kurudi madundo kama hilo.
oa dede mnaka hata ndio heshima wajue.
Mjomba wewe nenda. Naelewa mjomba. Wewe nenda, kwa hiyo tuongee vizuri.
Sema vipi mjomba, shangazi sasa mazingira nini?
Shangazi yako hayupo, ametoka kidogo.
Sema mjomba, sio na kama asije basi.
Ah. Suke suke nasema hivi.
Sio kama story hapa kwa dakika za mwisho unanirushia.
Suke.
Sio kama yule sasa.
Nenda tayari.
Tunagombana kwa sababu ya msosi, sio
Sijali, sijali mjomba. Haina shida mjomba.
Bwana mjomba bwana. Hiyo kuisha kwa mwisho.
Mama, kwani kinachomtesa Tanzania joto tu mama wangu.
Joto wenzio huku joto tushalizoea mwanangu, tunanenepa huku kwa ajili ya joto, maanake tulikuwa tunakasirika mpaka sasa hivi tumeshalizoea, lishatuingia katika mwili. Joto lipo mwanangu, tena lingi linatuumiza kabisa,
Ah, inaumiza mama, tunajua nchi tuliotoka kule nchi na baridi mama.
linaumiza kweli
Ah mama, wiki nzima jua ulioni, wiki nzima jua ulioni, baridi miksa barafu barabarani mama.
eh? Ah, ah.
Mama, ushakuona mvua barafu we?
Sio huku wa Tanzania tushazoea hali ya hewa yetu ya joto, kibaridi kidogo Joto ndo lingi sana.
Mm. Sema manzi mauledi.
Eh?
Saidie maji.
Manze.
Manzi ndo maji.
Kumbe haya ndio anaitwa nini?
Anaitwa manzi.
Manzi.
Ile jabi inaitwa tambla.
Ili jaji linaitwa
Ile jabi inaenda kama tambla.
mwanangu wewe.
Bwana.
Yaani umekiacha kimbeleko chako.
Mama mimi sio mdengereko mama, mimi sio mdengereko mama, mimi sio mdengereko.
Unachukua South Africa huko. Haya bwana, tukatalie.
Mimi mzuri mama.
Haya mwanangu mzuri wewe. Kutoka South Africa.
Mimi sio mdengereko mama.
Sawa mwanangu. Hivi mwanangu, mbona nasikia wengi wakienda South Africa wanarudi hawana lolote. Mwingine utakuta anauza nyumba ya babake, anauza mashamba ya babake, anatoroka kwenda kutafuta pesa wenyewe kuongea. Lakini huko nikoenda na niporudi, afadhali hata huko alikotoka. Eh? Halafu wengine nasikia wanakufa, wananyongwa, wanatupwa kwenye bahari. Unakuwaje hivi? Habari kweli ni za kweli?
Hivi nimeshatafutaje na mambo mengi na changamoto nyingi.
Ni kweli mwanangu.
Alafu Tanzania wanapenda sana habari mbaya. Yaani wakipata habari mbaya pombe zinakuwa nzuri, ndio maana kuna muda wote wanaweka roho juu. Yaani kuna muda fujo zinatokea sehemu nyingine, yaani sehemu anapigiwa simu, hey, fujo kwenu huko, fujo nchini kwenu, kumbe fujo ziko sehemu nyingine.
Sehemu nyingine mwanangu, nasikia Tanzania wengi ndio hatupendwi. Yaani ukimwona Mtanzania kama amemwona ngedere anakuwa mahindi porini. Hawampendi hata kumuona.
Sio kweli mama yangu.
Eh?
Mama, serikali yako ndo kichwa chako mama.
Eh.
Si mwana mimi nimeenda, si nilienda tena msingi, lakini simuona maisha narudi nayo mama. Sema kubwa hivyo lakini hakufani.
Kwa kweli mwanangu nashukuru umerudi salama.
Hilo ndio jambo la kushukuru mama.
Kila siku nikisikia huko wao Watanzania wamekamatwa wanataka kuteswa baharini, mimi huko juu. Sijui na mwanangu yupo katika ile kundi. Nikisikia hivi mauaji huko yametokea, mimi huku mamako roho juu mpaka ninakuona hivi, namshukuru Mungu. Yaani nimefurahi mwanangu, umerudi salama, asante Mungu.
Kweli mama. Kweli Maulidi. Yakumatunisa.
Unaniacha mbali wewe. Usahau zio
Basi najua mtaani.
kipengele cha kwenu cha kisahau, sio kama unakikumbuka.
Mdengereko mama.
Wewe msahau sasa hivi.
Ni mzuri. Sasa hivi si nimeona mjengo wangu ukiisha kibada na kumchukua mkweo.
Alafu hapo hapo ujue mko wangu kila siku alikuwa anakuja hapa kukutembelea na kukuulizia Sheila, yani nashinda naye akakutwa mtoto ondoka jioni kuja kukuulizia wewe.
Sheila au manga Maulidi.
Mwanangu usinitukane.
Situkani mama yangu, naogopa mama yangu.
Hapana, siogope mwanangu, kwa nini uogope ziada yangu? Yaani Sheila alikuwa anakuja hapa leo anakuongea kama atakosa leo hata kesho, au unaweza ukakutana naye hata njiani.
Bado hujaolewa chumba?
Bado sijaolewa. Sijasikia vizuri kwamba yule baba. Si unajua mama yake mimi tunavyoelewana naye.
Mama. Ndio, au bado upo kumbe?
Yaani kama jana. Mama yake mwenzangu, kila kitu cha mwenzangu. Mkwe wangu atarudi lini? Mama yake mzazi, naona katika ile familia umependwa na watu wote.
Mama, sielewi kweli.
Kuanzia Sheila mpaka mama mkwe wako.
Tuna lelato mzanzi huko mama yangu, itakuwaje tena?
Eh?
Na mchumba huko mama yangu.
Una mchumba tena?
Mama sasa fikiri miaka 7 nitaishi mwenyewe tu peke yangu.
Mwanangu wewe.
Mama, hapo mimi niambia jambo, nitamtafuta Sheila mama yangu, naongee naye.
Utakuwa umefanya vizuri mwanangu.
Kama kaweza kuvumilia miaka 7 mamangu, itabidi nimtafute niongee naye.
Sana. Bora utafute kwa kweli, umsalimie tu kidogo afarijike roho yake.
Ninachojaribu kukwambia ni kwamba huo mzigo umeisha au la? Na kama mzigo umeisha, kwa nini hujatuma hela mpaka sasa hivi? Hebu nisikilize Frank. Hiyo ni biashara. Kama biashara, hakikisha kila kitu kinakwenda kwa wakati. Mimi nakuelewa vizuri Frank. Na zingatia kitu ambacho nimekwambia. Nahitaji hiyo pesa mpaka kufikia kesho jioni.
Nimekwambia mzigo mpya umefika. Sasa siwezi kukutumia mzigo mpya kabla hujanitumia hela yangu. Unapokuwa unanipa maelezo mengi kuliko hela, mimi ndipo napokuwa sikuelewi hapo. Sasa hao watu wachache ambao wewe unawadai, hakikisha wanakupa hiyo pesa mpaka kufikia kesho jioni. Mali ni yako, unambembeleza vipi mtu? Eh? Unajua wewe Frank unaanza kuniletea uhuni. Na kuona kabisa unaanza kuniletea uhuni. Jitahidi naipata hiyo hela mpaka kufikia kesho jioni. Mzigo ndio umefika. Nawezaje kukutumia mzigo bila wewe kunitumia hela? Acha kuleta mazoea kwenye biashara bwana. Hiyo biashara alafu watu wanauza roho ujue. Tunahangaika. Mimi napoteza hela nyingi sana kwa sababu ya hiyo biashara. Alafu wewe unapokuwa unanipa maelezo mengi mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu kama nilivyokuambia mzigo mpya umeshafika, amekuja nao Zigi, lakini siwezi kuwapa mzigo mpya mpaka mnitumie hiyo hela. Nakuamini sana. Sitaraji kuona tunaanza kutafutana tena, yanakuja mambo mengine tofauti. Jitahidi ufanye kama unavyoniambia. Sawa? Hakikisha kesho jioni saa 12 unapata hiyo hela. Hilo ni amri na sio ombi. Utakwenda Arusha na Arusha atakuja hapo. Na kesho mpaka kufikia jioni hakikisha unanitumia pesa yote. Zingatia nilichokwambia Frank. Sina haja tena ya kuanza kuhangaika, kuanza kutafutana kufanya nini. Nataka hiyo pesa mpaka kufikia kesho jioni. Na nitakutumia mzigo. Acha maneno mengi, hakikisha kesho unatuma hela. Sawa?
Vipi hapo?
Shwari bro.
Kama kawaida, au si?
Ile ile.
Naona familia chupi nini?
Sasa blaza, maisha haya bila mchumba, yani kukuliwaza akili, kukufariji, utaishi vipi tena?
Unajikuta leo fresh nini maisha ya East Africa nini mwanangu, unajikuta umemaliza kila kitu nini chura nini, au si mmoja wangu? Eh? Bora nini maisha ya bongo yetu ya hapo naishi bora kwenda ndege na nchi za watu kwa magorofa aliyopinda.
Sasa mimi nakwambiaje blaza, nchi yangu ambayo nimeshatembea, nchi yangu ndo hii hapa. Sasa ndo hii hapa nchi yangu.
Ya, hii ndio nchi yako. Kuna fagilia fagilia chura nini? Hebu nione simu yako ni vipi? Hebu simu yako ni depu basi.
Mpe mama mtu sijali. Mpe basi.
Wote simu vipi wewe unachukua? Unaringaringa, unajiberisha, unajidai. Unachukulia vipi kwani? Simu yenyewe Tecno rafiki yangu hata South Africa ni Benatali haipo. Bora wewe Benatali Zurunata simu hizi hamna. Simu hizi za kichina hizi ziko Bongo tu. Ukiingia Benatali Zurunata utakutana na masimu makubwa makubwa, makampuni mama. Au vipi bwana? Unakutana na Samsung la kwenda, unajua zile. Unakutana na Sony la kwenda, unajua zile. Unakutana na Nokia ya kibaba, yaani wewe ukiperuzi imo. Baba wadogo zangu tembeeni. Pandeni ndege wadogo zangu.
Sasa mimi ndege nipande mara ngapi wakati ndege yangu ndio hii blaza?
Vipi tuone unatumia simu gani?
Ah, mimi
Wewe ndio unaongea na nani babu?
nilikupa wewe? Ah, kwangu hii hapa.
Hem, tuone basi. Na afadhali kidogo hapo leo safari leo tumia simu kali nini ya South Africa. Hivi ni South Africa ndio zipo simu hizi.
Kwa hivyo basi kubuku hapo nipe simu yangu nijichenge mimi na mtu wangu.
Ujichenge na mamto wako au sio? Maisha yako unafagilia fagilia mapenzi au sio? Umebelieve kuishi East Africa, panda ndege mdogo wangu kwa ule magorofa aliyopinda. Au vipi? Umeona dondo hili? Hii dondo ishakanyaga nchi kibao ile dondo unapoliona. Msumbiji au sio bwana? Ureno au sio bwana? Zurunata dede nata ile dondo ile ishakanyaga afu
Ah?
fresh sasa. Kwa mdogo wangu changamuka, mdogo wangu apande ndege mdogo wangu.
Ndege yangu hii hapa jamani, sasa nipande ndege ngapi babu?
Ndege yako ndio hii.
Eh.
Baridi basi chezesha basi au vipi?
Chezesha basi.
Sasa si ushamaliza kubipu, naomba basi simu.
Tulia kama ulivyo. Umeona kulipotulia hapa? Umeona kupo kimya hapa? Oya, mimi ndo kange mzee kujilimbwasa ndo mimi hapa. Ukisikia tu kapita mzee kujilimbwasa kapita, afu ukiwa unazoa ni baridi tu fresh.
Sasa kwa hiyo simu zangu Umekufa nini kwani hapa?
Simu zako vipi? Au unanipanikia au sio?
Ah.
Tulia, unanipanikia. Mchenge basi baridi tembea.
Na usinishikishiki bana, natetea simu hapa naona niangalia.
Msiletee nyanzi, msiletee hizo watu. Kampeni mdogo wangu. Leo utakuja kusikia tu imelala filimbi imejaa hapa mibaki mbwa. Alafu kwa kina kujilimbua sasa kwa watoto wako mtanyiko ukinya unazoa. Unabisha.
Sasa brother, si unaomba simu ibipo au?
Wewe si unasikia hapo kupo kimya. Sisikii kelele zozote. Naweza nikakuzimisha hapa kwa dakika za mwisho nikakuambia una mzigo wako hiyo. Wewe cha kufanya pita hivi. Pita hivi, changamka babu, vipi babu? Unachukulia baridi maisha ya kweli sio kelele. Wewe vipi wewe?
Sina brother fresh. Haina kama baridi, tutakutana tu.
Ah, unanitambia au sio? Nisikilize sasa mwanangu. Hii hapa ndio mimi kange mzee wa kujilimbwasa. Nenda popote kamwambie mzee wa kujilimbwasa kapita. Afu fresh. Sio nishawakalisha watu vibao. Wewe ni chigani mdogo wangu wewe, baada ya kufagilia safari uende mbele ukaona magorofa ya upinda huko. Unatia hapo unang'ang'ania bobindo ndege yangu. Wewe ni sina namna gani unajilimbwasa mdogo wangu. Angalia Bongolendi utaferi mdogo wetu East Africa. Wewe vipi babu? Wewe vipi mdogo wetu wewe? Unaona dude? Dude umeiona? Uliheshimu dude baridi acha dereki. Dareki hujaiona dareki. Unakaheshimu na dareki basi. Wewe tu vipi bichi gani? Sisi ndio kwa mtanyoko. 26 chama yani 6 yani 7. Kwa kanjani mjita. Wewe vipi wewe? Chukulia baridi maisha haya maisha ya bongo sasa leo South Africa. Sisi benchi kibao. Hapa leo leo. Kwa ndio wangu kwamba ndege sioni.
Ah, Mama Jumbe, atisho.
Oh, karibu bwana, karibu sana.
Ah, ah, zapa.
Safi tu.
Shikamoo.
Marahaba.
Ah, Mama Jumbe bwana unapendeza.
Mbona unafurahi hivyo? Ah, kupendeza ndugu yangu kawaida tu.
Bwana bwana bwana, jua kali.
Niko hapa hapa. Ah,
Mipango sio mipango, nakwambia kibe kata kata kata.
ah, ah. Mm.
Sasa bwana Mama Jumbe, mimi bwana hatuko tena.
Mm.
Sasa bwana Mama Jumbe bwana, nimekuja kuna kitu nataka kumilika hapa na ubuyu na ukwaju
Ehe. Ah, ah. Usimwambie haya mtu wa ubuyu wa kuja naye mtoto wa kiume tu natangaza una ubuyu.
bwana Mazuri bwana na jinsi nakwambia
Nasema una ubuyu. Aka. Haya litoke la kitu yako. Haya, nipe ubuyu.
bwana,
Eh,
nyumbani kwangu beba matatizo
matatizo gani tena?
na mikasa. Unamkumbuka na mdogo wako ule Kange ule
Ah, kake.
kila babu ule
Lakini mbona siku hizi hata wewe pia simuoni?
bwana, hayo ndio matatizo madogo yale kwamba ndio kukwambia
Ah, karibu.
yule bwana alienda South Africa,
Eh, mbona siku hizi simuoni?
karudi
Kwa hiyo unaniambia aliondoka?
karudi, anarudi kama hata watu wa South Africa warudi. Basi kwa South Africa karudi na dundo tu,
Usiniambie bwana.
yaani kabisa dundo nakwambia dundo kilo hiyo ndio sote buti dundo hajarudi na chochote nakwambia, hana mbele hana nyuma eh, hata kusema sasa niletee dagaa kutoka South Africa, dagaa kaunzi nipelekee kashindwa dalisa mie umri ule
Sasa huko sinasikia mtu akienda huko anarudi na pesa yake, anarudi sijui na kila kitu. Sasa unamwambia kweli alienda South. Wewe uhakika kweli alienda South? Mbona mwanangu mimi amependa na karudi yuko vizuri.
na riziki
Aya, karudi mtamo, ana pesa zake, ana maisha yake.
wewe wewe
Kama ni
ziki karudi maana una mchango nzuri wewe
eh, ninamshukuru Mwenyezi Mungu
kweli kama bwana ndafu ndogo bwana nzuri wewe Unatoa kwako
sana. Na mtu na roho mzuri. Kwa hiyo hata chango langu pia Mwenyezi Mungu namshukuru.
Mtamuona wapi ndio kwako wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Imebidi karudi wewe.
Karudi na hivi tunavyoongea na wewe. Yuko Kigamboni kwenda kuangalia mjengo wake.
Wewe.
Wakati yuko huko alikuwa ananitumia pesa na nanunulia kiwanja, nimemnunulia. Mama sijui haya tunaanza kujenga, nimefanyia. Kwa hiyo imefika sehemu ambayo ya kutia bati. Ndio mwenyewe leo kaenda ana hamu ana kimuemue. Kwa hiyo mwenyewe kaenda kuangalia.
Zidi mdogo wangu. Baba Mjumbe, Antisuu mwenyeji wako mitaani.
Haya.
Bila kwambia bila tatizo tu pale nyumbani. Basi ya ile kama anabeba shilingi yake. Akamaliza siku ya mulali. Hata hapo atamwaga vitu vya basi, atapiga watu, atakaba, yaani hivi. Nimechoka nikamwambia mimi. Kazi ya raha ndugu wangu wewe. Kumbe kaenda huko katumia hela kaona shamba la babu kule mwenyewe kaona kakimbia na hela, kaenda huko kwenye upumbavu, sasa kazi ya raha. Antisu, atakuletea kesho kule ndugu yetu hapa, kazi ya raha ndugu wangu.
Oh. Haya bwana, karibu.
Haya, salimie bibi, pale kakake nipo.
Karibu sana. Haya, haina shida.
Karudi.
Wewe majani umechelewa kurudi shoga yangu.
Hata sijachelewa sana. Utakuwa uliwahi kulala.
Wewe Mungu. Jana mimi saa 4 bado niko nje, niko nakusubiria shoga yangu nikupe ubuyu.
Ubuyu gani huo tena?
Wewe fanya kama unaona mtu nyumba hiyo kataka kubakwa.
Na nani?
Mimi najua sasa.
Ubuyu umenikosa unichelewa kwenye
Shebele shebele.
Vange baba.
Shebele shebele.
Vange. Vange baba. Ngi. Ngi baba.
Angalia sisteri unaanguka.
Wewe najua kwamba zangu unayumba kama nilijua mkija na nini na mambo yetu vipi.
Utamu sisteri. Tulia nikupe utamu. Tembea, panda ndege uende mbele huko Ulaya. South Africa, Durban, Natal, Dubai. Hizo nchi za watu, hizo nchi zilizoendelea. Oya, sisteri. Oya, magorofa aliyopinda. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeyaona magorofa yamepinda, afu watu wanaishi fresh yani.
Poa.
Sasa upepo wa chini hapo, upepo wa chini, bichi la chini. Ile nanta ni fresh yani kitu watu unakuta wamefreeze yani unajua zile mtu kalala nini katulia kachukua akatembea hapo nini shota imevimba nini katuna nini na kajusi kake pembeni na kalaptop. Oya, bichi gani kabisa. Lakini unakuja huko mtu anatulia kwenye mfenesi chini hapo ananiambia mimi madharau, mimi nimetembea, mimi nimeenda mbele. Unaona ile dundo hivi? Usije ukaona dundo mimi silibadilishi hili dundo nimekanyaga nchi yao.
Yangu unazingua ujue.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wanasubiria mzigo nini, kimya uonekani, unaniangusha ujue.
Unajua anatafuta mtu mweusi.
Ah.
Pale rangi kibao.
Ndio baba.
Lakini hapa nyinyi sija kinyonge, sija kifara, si unajua zile maisha ya Bongolendi, maisha ya East Africa.
Ndio mwanangu, ndio.
Yaani mtu anashindwa kuniheshimu ile, baridi kashindwa kuniheshimu basi heshimu hata dundo basi baridi.
Umeona sasa, umeona sasa.
Baridi hajaheshimu dundo basi baridi angeheshimu hata mdareki basi.
Umeona eh?
Haoni mavyeo haya.
Yaani katika hilo dundo mwanangu ukiingia kwenye watu 20 hilo dundo, kwenye watu 20 mwanangu asogee hata mmoja.
Kama unavyojua Afrika jao yani. Si unajua yani madharau kibao yani si unajua yani mtu anashindwa vipi bwana? Heshimu hata dundo. Sister, semaje dada yake? Heshimu hata dundo baridi, baridi kashindwa kuheshimu dundo. Aheshimu hata direct ili hapo. Mbona direct nini? Oya, watu wa Tanga nakwambia direct inagwa. Dundo inaning'inia namna hii. Unajua hapo kashavaa pensi nyani. Sema hapo wenyewe watoto wa East Africa wanadharau kibao, wanashindwa kustendika mtu kwa nchi. Lakini kama hivi hapa leo umeona hivi vyeo hivi sisi sema watoto wa East Africa wanazingua. Watu wa East Africa wanazingua. Oya ile kweli maisha ya kweli oya Durban Natal, Zulu Natal, Cape Town. Maeneo ya viwanja.
Ndio mwanangu.
Oya we kwa Mandela. Masisteri kama hapa. Ah, kwetu si mabeki tatu. Yaani hawa kwetu si mabeki tatu tu. Afu fresh, yani baridi, yani kilosa yona ile, unajua ile ngii yani uhakika.
Watu wanaishi
Hasa hapo wenyewe mimi sisteri mimi nimekuja sema ile nisimalize maneno au sio bwana?
naamini.
Mimi nimekuja full mikoko hapa, nimekuja full combat yani.
Safi mwanangu.
Unaniambiaje tunaishi?
Tunaishi.
Kula tule hapo wenyewe, mimi sielewi maisha haya, ujue maisha ya East Africa jau.
Sema nini umekuja na mazingira?
Hapa baridi hapo, mbona hapa wenyewe mazingira hapo na kila kitu yani. Baridi mazingira hayo hapo hayo.
Mwanangu, hii kazi.
Umeona?
Hii imeenda.
Hiyo kampuni hiyo hiyo Samsung kubwa. Hiyo yenyewe ukienda Nata Zulu Nata Cape Town kwa ziboti mabichi gani utaulizia Samsung utakosa. Hiyo inauzwa kwa dola ujue.
Mzigo wangu
Hiyo hapo hiyo. Hiyo bebe Natali Zulu Nata. Bebe Natali Zulu Nata.
hii iende mjini.
Au sio? Sasa hapo tunafanyaje? Ni kodi hizi uone unamba namba huo.
Sikiza vizuri nikwambie rafiki yangu. Maana siku uliniletea kimeo alafu nikuja kujaziwa umati hapa mpaka mtaa mzima watu wananiangalia mimi mdogo wangu.
Sisteri hapo haina hiyo, hiyo chuma chuma hapo yenyewe, yani uhakika, yani upepo yote tembelea upepo.
Ah. Shilingi ngapi unakula?
Mimi ligi kutoka na yeye Mavida na kujua na kila kitu tunaishi au sio? Hapo mimi nataka 150.
Unaona sasa ugaigei wako mdogo wangu. Sasa 150 hii rafiki yangu 150 mimi napata nini huko? Sikiza nikwambie. Mimi nakupa 110. Na hiyo yenyewe nimekustai ujue.
Sema Mavida unashuhudia ujue Mavida Samsung ujue hiyo. Hiyo ipo nchi za nje ujue, hiyo kampuni kubwa ujue hiyo sisteri.
Nakupa 100 shilingi yangu wewe kula shilingi 100. Kidogo.
Baridi mimi sitaki 110, sitaki 120, sitaki nini. Mimi baridi mimi nakuja baadaye nikuja nilipia nini? Au unasemaje?
Poa.
Haina hiyo hofu. Baridi hapo wenyewe. Mimi nafutika kila mfani team tayari najua cheke tu leo na cheke tu afu tunaishi. Baridi hapo wenyewe.
Sasa mbona uko mwangalia hivyo kaka watu na wewe? Sio tabia nzuri.
Mbona unamjua?
Namuelewa vizuri. Yule vizuri namuelewa yule.
Nani yako? Nani yako?
Rafiki yangu yule.
Basi sasa kama ni rafiki yako, ujue basi ana tabia mbaya.
Tabia gani?
Kwa rafiki yako afu hujui tabia zake.
Nikwambie kitu. Yaani yule mimi rafiki yangu. Yule mimi ananiletea mizigo mwanangu. Tunauza humu ndani ndio tunapata mambo mengine ya kula.
Mwanao tena. Huyo rafiki yako ana tabia mbaya.
Upo.
Juzi
Alikufanya nini?
hapo alitaka kunikaba. Bahati nzuri akatokea mkaka mmoja sijui nani, nikimwona ndo nitamkumbuka.
Alitaka kukaba wapi?
Alitaka kunikaba, alipotokea huyo mkaka ndo akanisaidia.
Acha uongo na wewe. Kaka watu ule mstaarabu mimi naenda naye vizuri mwanangu.
Sawa, mstaarabu basi anakuja labda kwako wewe ndo mstaarabu, lakini sio mstaarabu hata kidogo. Sasa kama ni rafiki yako, kaa ukijua kabisa sio mstaarabu hata kidogo.
Nisikize vizuri. Humu ndani tunakula. Ananiletea mizigo au mwenyewe unajua. Mimi nauza simu, nauza nini, nanunua simu za mikononi nauza. Yule ndo rafiki yangu wewe tena.
Dada, basi msikize. Mimi mwenyewe nimemuogopa tu kwa kumwangalia.
Wewe dada umuone alivyo tu mpaka chini.
Labda
Alafu mwenyewe anavyoangalia angalia mpaka juu mwenyewe hajiamini alivaa. Mwenyewe alikuwa anaogopa kwa kweli, mwenyewe kwa upande wake.
Wema. Hata wewe.
Ila basi dada yaishie tu hapo, sio kwa kila mtu ajue kwa biashara anazofanya.
Hata wewe Wema sio mtu wa kujisaliti mimi. Wewe muangalie tu mtu kwa mara moja tu. Kwa mavazi ya mtu wewe ndio nani akuogopeshe? Au vile uonekano wako ndio akuogopeshe? Sio vizuri, sio tabia nzuri. Sio kila unayemuona mwizi. Kuna mwingine ananunua tu vitu vyake vya mikononi bei rahisi anakuja kwangu mimi, unaambiwa kuna mtu wa kwanza na mtu wa pili na mtu wa tatu. Kwa mimi wa tatu. Sasa hii kitu gani? Sio tabia nzuri namna hiyo.
Basi dada yaishe.
Sijapenda bwana.
Basi yaishe.
Basi sasa sema tabia basi tuachie hapo hapo. Yaache kama alivyo.
Ila kama jambo nalosema dada alipo na kama alipo
Liache lije, nalisubiria.
Sheila amepata tabu wewe za kweli. Yaani mpaka mama ndo kaja kuniambia bado uko nyumbani kwenu.
Miaka 7 siamini kama nimekuona.
Na mimi mpenzi, na mimi Sheila, na mimi zidi
Hey, nimepata zawadi mikono mitupu jamani. Niko.
mpenzi, kuhusu zawadi usijali, yaani zawadi zipo za kwenda.
Ndio mikono meupe.
Zawadi bora kwanza, mimi nimerudi salama, tumekutana tena, yaani sizoni zote zinaendelea kweli.
Nimefurahi kukuona.
Mimi nimefurahi sana mpenzi, mpaka jinsi yangu sijui. Nafikiri kweli mpenzi, mpenzi, nimekumbuka vya kutosha.
Umeanza. Acha tu maneno yako. Tupo hatuna mpya, tumeshia leo nilidhani hata ushauri na mzungu kutoka Saudi.
Zaidi nikwambia nitakuoa na naamini nitakuoa, siji kuongopa mpenzi.
Yaani, mzingaji sana, ushanidanganya sana.
Amini
Mbona ukanikimbia miaka 7 yote hiyo?
mpenzi, maisha utafutaji,
Ngaja hata ushapata mzungu umerudi naye.
wazungu wa faida hapo mbele yako mpenzi, nakwambia maneno wapi mpenzi, maisha utafutaji.
Maneno haya.
Naamini nipata tabu na kutafuta Facebook, WhatsApp upatikani, kiomba namba zako mizozo kibao.
Bei, hata nina simu basi.
Je, mtoto mzuri kama wewe anakufuata nguo kubwa wewe,
Wallahi sina simu. Nisema naipata wapi? Sina kazi, sina biashara, nimekaa hapa na mawazo, napata pesa mpenzi wangu.
usifanye hivyo mpenzi.
Wewe bora umerudi hata angalau nichague simu, katafutie simu na mimi nirudi tangu online.
Mpenzi, kuhusu tambo usijali, moja ya mitambo mingi simba hii mitatu, sema nitakukatia miwili utachagua moja.
Haya bana, ndio usharudi basi, fanya mpango uje nyumbani. Unajua kama nakupenda.
Naamini
Miaka yote nimekaa kwa matumaini, najua mpenzi wangu one day atarudi atanioa. So usiniangushe basi.
mpenzi, sijui kuangusha, sijui kuongopa na sijui kumwongopea mwanamke maishani kwangu.
Tizame.
Nakwambia ukweli Sheila, na sikuachi jimbo kama hili tutoe na Michael Kipini Sheila, sifanye hivyo mpenzi, nakuoa tena, tunahama uswazi mpenzi, tunaenda nachukua jimbo naamsha kibada,
Bana. Sawa, nasubiri ujaze alafu Ndio.
tunajenga mpenzi,
Yes, niambie.
sikuongopa mpaka uswahilini huko chikia kelele kibao
Kwa tunaamua kwetu hatupangi. Kete, utakuja lini? Nasubiri ujaze wewe nyumbani.
mpenzi, nakuoa yaani naenda kujenga nyumba yetu kibada, mimi na wewe naamini mpenzi, mwakani naitwa mama na mimi naitwa baba.
Wow. Asante.
Oa. Sisi
Umeoa.
Uswahilini mpenzi, sijui mama, sijui muziki, sijui nini, makelele, bila kushushuani mpenzi.
Tena mambo bora.
Mjomba. Mwangu mzuri.
Yale yale bwana.
Labda mjomba.
Nini shida?
Tukae chini kwanza.
Mimi na kazini saizi.
Sawa mjomba, tukae chini kidogo. Yaani hapa kwenye nimekimbia. Nitamwahi mjomba, simuwahi, nitamwahi simuwahi. Bahati nzuri nimekuwahi. Nataka kuzaliwa tukapita bwana mjomba. Sawa, mjomba.
Mimi zungumza kichokoleta tumezaliwa nini tena huko?
Bwana mjomba. Mimi ndio tukafika hapa. Ile tumeshachoka.
Kwani unazungumzia nani?
Tange.
Eh?
Yaani mjomba, kama ningekuwa mimi nina kisu, ningemtoboa toboa kisu na ningekuwa na nguvu. Lakini yule mjomba nataka nimwekee sumu, nimuue, nimweleze jirani.
Sababu wewe. Hivi lakini sasa kweli. Yaani hapo ulipofikia hapo umefikia pabaya. Umesikia? Ulipofikia umefikia pabaya. Ni kweli mimi mwenyewe Kange sikubaliana naye. Sikubaliana kabisa. Hata kama nacheka naongea naye nacheka hii sikubaliana naye. Lakini siwezi kufikia hatua kama hiyo hata siku moja. Mbavu wewe. Alafu nikwambie kitu kimoja. Yaani kama hiyo akili yako wewe ulikuwa nayo, kama ningekuwa nayo mimi, wewe usingezaliwa. Kwa sababu gani? Mimi nimeishi na dada yangu, muda mwingine tunakosana, muda mwingine tunaelewana. Sasa ingekuwa kama mimi niamua niwekee sumu, mimi ningezaliwa. Na ulivyo ungezaliwa.
Tatizo mjomba yule ananikera mjomba. Juzi. Juzi jana si jana jana. Yaani mjomba yule jana kamkaba sike imamu si nani huko kamkaba. Yule mjomba alikuwa anaenda kuchukua simu ya zake NBC, sijui NBC, sijui. Mwisho wa mwezi huo kapatana mwenzake na demu wake, yeye kamchukulia hela, kamchukulia simu demu wake. Hajaleta hata dagaa karusungu au mfaji pale nyumbani au dagaa tonge. Karudi na ulevi. Kale kila aina siku za karata baada ya itia kadi kwekele kwekele au itia hiyo Steve wewe yule mzima yule.
Mimi nimeshakwambia hivi. Nimeshasema hivi, hata ikiwaje, lakini sio sasa. Hiyo ni kitu kimoja. Kama una uwezo, labda nikupe ushauri, kama una uwezo, sawa, mtengenezee kidunia chake.
Mtengenezee kidunia chake akaishi huko ili aishi kwa amani. Lakini sio kumtoa kumuua mwenzako. Wewe sema kabisa uchukua kabisa ile muue. Ah, si unaweza kumtengenezea kidunia chake, unaweza?
Maisha kutoka chini
Ndio sasa hivyo sasa. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa
Ndio hivyo bwana mjomba, mimi nimekuelewa.
sasa basi kusindikiza.
Twende vile sasa kwa ndugu yangu. Mama,
Afadhali mjomba nilivyokuona. Sasa hivi mjomba.
Salama kwema?
Kwema, shikamoo.
Marhaba.
Yaani afadhali nilivyokuona. Yaani kiukweli hii ndoa imenichosha. Yaani mjomba imenichosha, imenichosha, imenifika hapa. Hivi huyu mume wangu kila siku matendo anayonifanyia mjomba huyaoni? Matatizo yanayopitia mwanao huyaoni? Kila siku mimi tu na ndoa yangu. Huyo mdogo wake aliyekuja ndo kabisa kavuruga amani ya ndoa yangu. Hivi mpaka lini? Kwa nini nateseka mimi na mjomba wangu huko? Ina maana ndoa yangu mimi yaani ndio iwe chanzo cha kuishi yaani kutokuwa na amani kabisa. Hivi ni kweli? Ah, mimi mjomba nimeichoka hii ndoa. Kiukweli nimeichoka.
Mimi mama yangu niseme pole. Nirudie kusema tena pia pole. Lakini kwenye maisha changamoto hizo ndio kawaida. Na kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Naamini yatakwisha. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha naweka pamoja na kuwasuluhisha haya.
Basi nakwamba mjomba ufanye hivyo kweli, nimeichoka hii ndoa, na yote hayo kwa sababu matatizo ya mdogo huyu, mdogo wake mume wangu pamoja na huyo mume wangu mwenyewe. Yaani wamefanya sina hata amani ya ndoa yenyewe.
Basi naamini mwisho wa kila jambo ni kufa, lakini unapokuwa hai matatizo hayo kuna ndio kawaida. Kwa hiyo naomba jipe moyo, muamini Mwenyezi Mungu, na mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu tuhakikishe hili jambo linakaa sawa. Kuwa na amani.
Sawa, nakuomba mjomba wangu fanya hivyo, maana nateseka mwanao.
Kuwa na amani mwanangu. Basi usijali, kuwa na amani mwanangu.
Haya mjomba.
Haya.
Haya, kwa heri.
Davida mwanangu. Vipi, mbona uko hivyo, unaumwa au? Ila
Mimi sikuelewi bwana.
unielewi na nini? Nimebadilika rangi ama?
Mishemishe zako kwa mpaka kuvaa wivu ndo tule humu ndani au nishachoka hayo maisha.
Davida, naona unataka kunipanda kichwani sasa. Wewe mishemishe zangu zinakuhusu nini? Davida, maisha yangu mimi uliachwa na babako ukiwa na mimba miezi 4 tumboni mwangu. Leo unanizungumzia maisha yangu.
Sasa masuala ya baba yanaingia wapi? Mimi naongea naye hapo mama yangu, nakwambia hizo tabia mimi sizipendi.
Tena usinitilie uchuro mama, hapo kukamatwa hapo. Usinitilie uchuro. Tena koma. Mambo yangu ya Mission Town wewe hayakuhusu. Naishi humu ndani, mambo yangu ndio hayo hayo. Umeyakuta na utayaacha. Davida koma. Naona unanipanda kichwani.
Sasa kupanda kichwani mama, kwa nakwambia ukweli.
Kelele wewe unaambia ukweli kama nani?
Kuambiwa na mimi mwanangu. Sasa hizo hizo ndani hatuli. Maana naona ndio mishemishe yako kubwa. Huwezi kutafuta kwani kazi nyingine ukafanya.
Alafu kishaachana nayo wewe unanisaidia nini mwanangu?
Sasa
Tena koma. Davida naona unanipanda kichwani. Koma Davida. Haya kuhusu mambo ya shule nilikuwa nakulipia na nini? Si kazi ndo hii. Unakula, unaenda chips, unataka kazi ndo hii. Davida, usinipande kichwani tena, sipendi. Koma. Usinichanganye akili yangu.
kwani hakuna
Kelele bana, unamjemsha na mpuzi mkubwa wewe. Mshenzi ni wewe. Jione kwanza wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Jiangalie kwanza. Wewe uko unaagiza unataka chips, unataka viatu vizuri, unajua mimi nilikuwa napata wapi? Kazi yangu ndio hii Mission Town, mpumbavu wewe. Wewe umesoma mpaka sababu ulipo umefikia level kwa sababu ya nini? Kazi yangu ya Mission Town. Mshenzi mkubwa wewe. Nalipa kodi kwa sababu ya kazi hiyo hiyo.
Yo, puzi.
Tena kwa sababu uko peke yako mpuzi wewe. Kazi zangu mimi za Mission Town hazikuhusu. Mimi ndo nazoishi nazo mwanzo nalipa kodi na kulipia shule kwa sababu hiyo Mission Town, mbwa wewe. Babako hata alipotokomea na kujua mkedele wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Unanipanda kichwani sasa hivi kwa sababu ya form 4 yako hiyo mbwa wewe. Puuzi nini wewe?
Bi mkubwa.
Mwanangu huyo.
Ndio bi mkubwa.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Uko poa? Marahaba mwanangu.
Fresh yani. Ile ile.
Cheni nyingi.
Da. Tunajua maisha yetu bi mkubwa.
Kubwa.
Yaani sipingi kutoka naye mwanao nini. Katoka nini East Africa nini kaingia mbele Durban Natal Zulu Soweto. Nchi za watu yani ukiweza kwenda tu ukaishi ile kingaa ukabisha afu ukarudi nyumbani matunda kibao. Tunajua babi mkubwa zetu kama nyinyi kwa kufurahi yani nchi hivi yani tunajua ile.
Ana nashukuru. Mwanangu
Ndio.
amerudi, yuko vizuri.
Ndio.
Tena yuko vizuri sana.
Ndio. Yaani basi mimi natamani kweli nirudi nije nimuone pale maskani. Nitakuja maskani hapo nimuone niongee naye mdogo wangu vipi.
Hata namna hiyo.
Au vipi?
Takuulizia sana.
Ndio. Nilikuwa nataka nijue kwamba alipoenda South Africa ameenda kuishi bichi gani. Unajua kule kuna Soweto ile, Durban Natal, Zulu Natal, tunajua zile Cape Town, umeona nchi za watu hizo hapo vitengo ile utawala, alafu kule kote kuna watoto Dar es Salaam yani. Ukifika kwenye ya bichi gani, wewe nini? Maeneo ya Mwandege, wewe maeneo ya Vikindu, wewe nini ile ile. Baada ya pili pale mkitaka huko Mtongani pale Al-Qaeda, basi nasikia wewe bichi ya Al-Qaeda hivi unapeleka bichi ya Al-Qaeda.
Sasa mwanangu,
Hiyo hiyo ni mkubwa.
alafu hivi watoto wa kiume cheni kama hivi hivi si vya kuvaa madada zenu?
Yeah.
Kwa hiyo mmevaa nini? Madada zenu wavaa nini?
Umeona dinde? Umeliona dinde? Ile dinde ni mkubwa limekanyaga nchi kibao. Ile dinde ni mkubwa. Nchi kibao limekanyaga, ile dinde limekanyaga Msumbiji. Ile dinde limekanyaga Mozambiki. Ile dinde limekanyaga yote. Hiyo Dubai yenyewe ilikuwa one time tukishapiga madili yetu South Africa pale. Sasa naambia mimi na nawatema afu nawatema kitengo haina hiyo haina kufa kufa. Si tunabisha mwanangu afu ile ile yani mtaa yani ile buba tumefika tunajikuta sisi tunatoka oa. Aeroplane, yani aeroplane mandege ndege nini hapo leo wazungu waunga kibao, watu wananusa ile ile. Si unajua uhakika. Maisha yao.
Kwa hiyo nyingi haya mama yako nakusikia nakuelewa, unachelewesha na wewe vikoba.
Mchengo haina kufa kufa. Bi mkubwa na vikoba. Da kweli Bongo Land maisha ya vikoba hapo maisha ya East Africa.
Haya, kwa heri mwanangu.
Mkubwa maisha yao South Africa hamna. Hapo nyinyi mtakuja kumuona mdogo wangu hapo.
Karibu.
Au vipi?
Unachelewesha mimi nahisi leo namna wewe.
Au sio?
Haya.
Nitaingia hapo nimuone mdogo wangu ni kwa bichi gani? Au vipi? Ni mkubwa. Sio kweli maisha ya South, maisha ya East Africa. Mtu kaamua kutoka kuingia zake Durban Natal Zulu Natal ndio safi. Kama unavyojua dude ile bi mkubwa.
Hani, ushaanza kuzoea mazingira ya huko?
Tafanyaje mambo mtaani huku? Asema nateseka na joto mchumba.
Pole, utazoea. Si wenzetu tushazoea, hatuoni shida.
Na wewe nchi na joto hii. Na joto kweli yani.
Oa vipi baharia?
Vipi brother?
Naona uko na shemela nini?
Alafu najua niko na ndoto.
Wapo kusema kitambo ujue upo naye.
Huyu ndoto huyo.
Oa mixer mnafanana sasa hivi, yaani ile kisura ile namna gani? Oa
Acha hizo bwana kakaangu bwana.
vipi?
Ile ile kakaangu.
Shebele mwanangu. Kwa leo na uvumilivu kichizi, yani umeingia mbele nini Durban Natal Zulu Natal. Kukutana na wazungu kibao nini, lakini hujaelewa ile
Awe una mtu tupo sana hapa.
au vipi?
Jimbo langu.
Amezaliwa wote nini? Da.
Unajua mapacha.
Poa ipingwe hapo wenyewe sheria ile ile mwanangu, saluti sana mwanangu. Nakubali. Sema nini hapo wenyewe hapo mwanangu? Kwa wewe Durban Natal Zulu Natal nchi gani?
Mpira mzangu ya sasa.
Hapo ndo pabaya. Eh? Hiyo viazi wewe viazi mwanangu ni kwa jana. Yaani jana tumetoka kwa Godoro mwanangu, jana ilikuwa Jumamosi. Jana tumetoka kwa Godoro mwanangu atuelewi hicha wicha usiku wa manane mwanangu mpaka rodi. Tunafika rodi pale. Kwa boda boda tupanda watu kama sita hivi. Tunafika rodi sio maisha Bongo Land, maisha ya Natali. Sio maisha ya Natali Zulu Natal, kima maisha Bongo Land mieyosho. Joto kibao, tumekaa kwenye boda watu nane. Wawili tumewaacha Vikindu, Au sio bwana, mpaka naingia Mwandege tumefika watu sita. Nafika Mwandege pale kote pale mimi nikiangalia hivi. Msosi hakuna mwanangu, viazi unavyovizungumzia wewe hakuna. Sisi tumetoka pale tumeingia sheli. Nimefika sheli ndio mimi usiku nimepata viazi nini nimekinda, nimeenda magetoni nimelala, asubuhi nimeenda maskani nimeshinda hivi ninavyokuambia natoka maskani.
Hawezi na utamani kwa Kiswahili kwa vile mampa to understand.
Ukae tena. Hayo mambo mengine unataka kuwaleta hapa hapa. Afu mimi nikisema ni ngurume kizungunata. Kwa sisi nguruma na morali, wewe mwenyewe unaelewa zile namba.
Hawezi mpiga namba ukiani.
Hapo ndo baba. Sikize sasa mwanangu. Hapo ni shikopa au vipi? Mimi nitakutafuta.
I understand leo yako hii ni.
Sio hii yani hapa kuna hii wala pigo ba mdogo. Yaani mimi nakwambia nitakucheki. Mimi nitakuja maskani kwako afu tuta story au vipi baria?
Ah, poa kaka.
Fresh au sio? Dawa baridi sema ile tunafunga hata maskani kwako.
Poa.
Shega hapo na nitatokea hapo basi maskani kwako.
Aikatuona familia. Ona mimi sifungi maskani, njoo mtaani familia yangu.
Mtaani au sio? Baridi nitaingia mtaani.
Yangu. Hao vijana kishaenda South Africa basi wanajiona wahuni. Hata simona maeleni msela ile dale kila nini.
Oya Sela. Umeona Malume Bandidu?
Uza wanaume, sipingi wala nini kaka. Oya yeye kanipata blaza. Zungu zungu kweli, yani kijumba fulani, yani maisha fulani, ile kidoni nini, si unajua zile. Watu wamenisahau ile wanakuuliza. Si unajua zile.
Tulia sasa Sela, anaingia malume, mimi namuelekeza mazingira, si unajua. Piga mitikasi.
Shega na kila kitu.
Kwa sina buruza nje ndani familia.
Kabisa nakubali kaka.
Malume.
Inakuwaje zidi?
Malume, Bandidu, tala malume.
Vipi blaza?
Karibuni sana.
Asante. Na sasa askari nakurudia ndugu yako, unajua. Familia yetu.
Baruza blaza, baruza, baruza.
Lo mfana mwiyantemba.
Mimi namwamini familia yangu. Bandidu.
Baruza malume, baruza.
Wewe
Nichele kliniso londawu uyayazi.
Yaani blaza unajua nini? Yaani wewe unajua Cape Town Zungunata Bibi Natali kwa Mandela. Maeneo ya Soweto yale nini yote ile nini kanyagia sana nini sema ile nilikuwa na yani sema kama na ndoto hivi. One time nilikuwa na force kuingia kule. Labda sinajua maisha ya kiuni. Nimepitia zaga zaga rumba fulani, yani kuna miziki fulani nimepitia kiasi kwamba yani mimi sikufika. Unajua zi. Yaani huwezi amini, yani mimi nimefika kwa Mtwara hapo. Yaani michongo yote imebuma yani. Kwa yaani nimepata mikosi pale wa Makonde sijui aliniroga au kaka. Nuksi sio maisha ya kweli. Sema mimi kutoka na mimi na ndoto afu na imani afu mimi naamini kwamba ile mimi oa mimi sio bichi hili kibongolendi kipo wapi? Oa bichi hili maisha ya huko East Africa sio kweli, kwa sababu madharau kibao, yani mtu anashindwa kuishi.
Mwenda longi Sela
Mtu gani unaniletea? Mimi nataka mtu wa kueleweka, unaletea watu wa ajabu rafiki yangu. Hivi huyu ndio mtu ambaye wewe uliniambia kwamba yupo unaweza tukafanya naye business. Huyu
Malume. Malume.
Fanye nini?
Yazini augakwata utiamu lomfana mng'ani. Ifamilia yake inantemba, udadi yake yantemba, kinzombamba, nzomshaya. Augakwata utiamu.
Sawa.
Mwanje nkwatile so lumwenze njani.
Malume Bandidu agakwata azolimala zombamba lomfana mng'ani utiamu augakwata. Niyayazi kozi lomfana yakutwela. Augakwata utiamu. Yangitwela lomfana zombonisa masimba lomfana ugakwata. Lomfana mng'ani.
Ayikho into ayazayo, ayikho into ayenzayo. Le ndawo akayazi, uyapapa ikasi lo mfana mina. Ngiyaphila ngalo, ngiyayazi lo ndawo yonke seSoweto sekukhukhu. Manje uyakhuluma qiniso akazi lutho. Awukakwakhe sombamba mfana mncane. Inkinga uma uleli lakhe liyanithemba lemthathelenda ekasini lakhe. So manje tuzomshaya zolima. Oledi yakhe uzondiza wenza kala. Yabo? Sombamba limela.
Kuwa makini na watu unaowaleta. Umeelewa?
You understand? Kani sana.
Sema samahani sana. Leo kwamba naonekana kama nimeleta madharau. Mimi kweli nimefanya hatua hapa, tumeuza viwanja vya kwetu mpaka leo. Kakaangu aniamini yani. Anaona mimi sio mtu tena, nimerudi mtaani ile maisha kibao, mimi napitia maisha ya Sagalai Sagala Dumba, unajua. Lakini kiuni kweli maisha ya kweli mimi sijafika, sibelieve brother. Yaani kama kuna tobo mimi baridi fresh, yani mimi naishi nao afu roho mbaya, yani si unajua tu. Wazigi. Asante sana kwanza kwa kunifahamu brother.
Poa zigi. Malume, asikisi, asikisi. Ngiyakuxolisa, ngiyayazi ukwatile ngakho. Asikisi. Sana.
Samahani sana brother.
Malume, asikisi malume, niyayazi ukwatile. Tumanje yini lwa utshani? Eh?
Ah,
Ile ile babu vipi kati?
kama kawaida mwanangu.
Ndio.
Ah, unasema nini? Oa kile kinyaudo kile cha mtoto kile wakati pale maana kwa nani ushosho Yesu hapa mnakijua kile.
Kile mazingira fulani hivi nini ile kisampuli fulani madesign kidogo dogo fulani hivi.
Ah, sasa katikati pale mwanangu sijua toka zangu nani ile mazingira yangu sijua nikakutana nacho sijua.
Ya.
Kweli kanipiga mkono. Ah, nika
Kwa Blaza Kashi vipi?
Ndala vipi?
Vipi banza?
Kawaida mdogo wangu.
Kama kawa ile ile shebele shebele.
Kama kawaida. Ile Tala
Poa. SELA DUNDO yuko wapi?
Dundo dundo mwana nashindwa kuelewa.
Blaza Dundo yule SELA DUNDO na Kange yuko wapi?
Ah, Kange, sasa sio maneno. Oa Kange mwanangu mimi nimekutana muda fulani sijua bwana mdogo wangu. Sijakutana tena, sijamwaza tena mpaka dakika hii yani. Vipi una uchawi?
Uchawi upo blaza, uchawi upo.
Tizo.
Hivi mwanangu, mkiniangalia mimi mwanenu, eh? Sawa, mnaniona mimi na tofauti na mtu mwanangu? Au kuna kibaya chochote ambacho nishawahi kuwafanyia nini?
Chawi nini mdogo wetu nyooka. Acha kuzunguka zunguka nyooka mtoto wa kiume mdogo wetu kaza nyoosha maelezo. Chawi nini?
Oh, nasikia. Blaza Kange kaniletea unyonge. Yaani kanikuta mahali hivi nimepolea na mchumba wangu, mtu wangu, kanileta dharau. Ushaelewa? Oh, kanizibua mabao. Mbali na mabao basi kachukua hata foni zangu, ushaelewa? Foni yangu na mtu wangu. Sasa ndo nini mwanangu ananiletea unyonge hivyo mbele ya mchumba ananizabazaba mabao? Si dharau hizo. Hakuna kitu chochote ambacho nishawahi kumfanyia. Sasa ndo mambo gani haya?
Oa. Mdogo wetu unajua nini ujue? Sio kama unamfananisha ujue mwanangu Kange ujue, sio kama unamfananisha mwanangu Kange ujue mwanangu mdogo wetu. Hichi unachokiongea ni kweli au mnakelea labda leo mapicha picha labda leo labda kutoka usingizini mdogo wetu?
Kwa blaza. Sasa mwanangu, poa, Blaza Kashi. Hii si fegi. Huu si moshi unapuliza.
Kabisa.
Sasa mimi unaniona kabisa na makengeza, sioni vizuri. Wewe si Blaza Kashi? Eh?
Kabisa.
Huyu si Blaza Banza huyu?
Ndio.
Sasa kwa nini nyinyi niwafahamu afu yule nishindwe kumjua yule?
Wakati mmoja labda kuna mawazo mdogo wetu.
Waoni. Mimi mwanangu mimi na akili zangu timamu, yule mtu namfahamu, Blaza Kange namfahamu. Kwa hiyo sikia basi. Nawaelekeza. Ushaelewa? Sisi na unyonge wetu. Ushaelewa? Na upole wetu. Oa mimi mchafu ujue. Sijui unanielewa? Oa. Mimi makaki sijue. Ananiletea upusi, ananiletea unyau, unyama. Oa mimi mchafu, nguruwe msafi. Sijui mnanielewa? Sasa nawaambiaje? Mwelekeze kwa unyonge tu, kwa upole kwamba oa Blaza Kinama amekuja hapa anahitaji tambo lake na tambo la mtu wake. Usije tukafikishana mbali alafu tukaja kuonekana nuksi hapa mtaani. Oh, Dogo Tol, oh Dogo Tol kaleta unyao, kaleta ukakisa hapa mtaani, alafu nashindwa kuheshimika na kila mtu hapa. Oh, sitaki kurudi nilikotoka. Ushaelewa? Mwelekezeni bana wangu.
Kweli
Shime basi. Nakubali sana.
Miziki moja mbili tatu brother, huyu mwenyewe angeta miziki yangu mwanangu wewe utakaa naye.
Oa shibili shibili.
Uache.
Oa utawala mwenetu.
Shibili shibili.
Ile vipi mwenetu?
Ndwangi.
Ile ile ndo angi.
Ile ngi.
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 Nga.
Unaanguka wewe. Vipi wanangu?
Kange mtu mbali mwanangu.
Mwanangu.
Uhakika.
Da oa.
Oa naona ile maisha ya South Africa nini ile
Kweli mwanangu.
Ya
mbele mbele nini mmepoa nini sinajua.
Kabisa. Da oa unajua mwanangu.
na tunaenda kwetu.
Yeah.
Da unakuwa tungausha mwanangu tunakula upepo unajua.
Yeah.
Vipi lakini?
Oa madharau tu East Africa jao sinajua zile.
Sema nini mwanangu Dundo?
Oa.
Sema nini? Mmoja pia
Nani mjanja bisho mdogo wako ndo bondeni hivyo hivi kidogo tu. Nani yule ke nani sijui ah.
Ah, tolu tolu hivi.
Ndio ujanja bisho bisho mtoto wa 2000.
Ana mchezo gani?
Kaja kuleta dharau utakuwa sababu brother tu sijui kanichukulia kitu gani, sijui kanipiga mabao.
Ndio makaburi ya kichao unajifanya wewe jemedari, yani kwamba yani wewe yani ile East Africa hii yote umeiteka ndo ya kwako, yani kwamba unaweza ukaenda popote pale ukatamba, yani ukakanyaga, ukakinda, ukaponda. Hata mdogo wangu umekunya hapo, lazima utazoa. Hem, sogea hivi kwa sogea hivi. Sogea hivi hapo. Si ndio wewe ambao ulikuwa umeleta umbea nini maskani, umekuja maskani umeongea ongea ushanta. Mimi nilikwambiaje mdogo wangu?
Mimi blaza, mbona maagizo yako nimeyatekeleza tu. Sikufanya kitu chochote kibaya.
Nisikilize, usinifanye mimi chizi afu mimi siongei na wewe kwa kusema kwamba ni unipe sijui mada sijui mimi nakusomea kesi mdogo wangu. Unanielewa? Mimi nakusomea kesi mdogo wangu. Wewe kile nata kizunata inakuwa sio kweli kabisa mdogo wangu. Ushaona bwana, afu hizi kesi za kibaharia mdogo wangu. Ushaelewa? Wewe umekanyaga namba ngumu.
Blaza, nakuomba tu nisamehe kiukweli.
Kakuruhusu nani kuongea? Nimekwambia panda ndege ukaone magorofa alopinda afu anaishi watu. Mdogo wangu, baada ya kupanda ndege umepanda umbea. Unaleta uchawa nini, unakuja hadi uswahilini maskani, unakinda, unaponda, unakunya, unachafua jina langu. Si ndio maana yake?
Hamna blaza. Hamna.
Sasa mdogo wangu, kama unijui mimi ndo mzee wa kujilimbwasa, mimi ndo Kange, mimi naheshimiwa na makana hadi na masoja. Kwa mpole. Afu kuongea na mimi unanyoosha kidole. Hapa sheria na mimi mzee wa kujilimbwasa. Nani anapinga, nani anabisha? Hapa hatoki mtu, yaani utasikia hivi hivi tunaendelea kuzoza. Hatoki mtu, hatoki jirani, hatoki nani. Kwa sababu ananijua mimi nani. Wewe unakuja maskani unatamba. Unasebenza kwa wauni, unajiamini, unakanyaga, unakinda, unaponda. Sasa mdogo wangu umekonya. Umekunya. Afu kama umekunya lazima utazoa. Wewe ndio beki tatu. Beki tatu wewe leo utakuwa shuhuda hapa. Au vipi? Mimi nakuja kwenu pale, unaniangalia, unaninyari, unanipandisha, unanishusha, unanishukulia mimi baridi. Wewe unanijua mimi wewe? Niangalia unijui. Afu ndio vida. Yaani mimi nakuja kwenu pale, baada ushangilie ufurahi, mimi namletea madili mama yako, mimi nakuja pale kwenu unanibinulia mdomo, unaniangalia kwa dharau. Watu wana vyeo vyao, afu tunakula nao sahani moja fresh. Wewe kama nani unaniletea madharau mtoto wa 2000, mtoto wa East Africa unaniletea mimi madharau wewe?
Hamna blaza, mimi
Hujawahi hata kupanda ndege wewe unaniletea madharau mimi wewe? Si mabaharia wewe, si makofi tedi wewe. Unachukulia baridi wewe, mimi sijakwambia wewe.
umeniambia blaza.
Mimi si nilikwambia panda ndege mdogo wangu ukaone magorofa aliyopinda kwenye nchi za watu. Mdogo wangu baada ya kupanda ndege unapanda umbea. Alafu mdogo wangu kumbe chawa wewe.
Hamna blaza.
Tulia wewe, hamna kitu gani wewe? Oa weka pale. Oa sogea pale, oa sogea pale. Oa rudi pale wewe. Oa hapa kauli moja huyu. Nisikilize mdogo wangu, nijui sikujui. Oa wewe mimi ndo Kange mzee wa kujilimbwasa ndo mimi hapa unaniona wewe. Umeona dundo hili?
Ndio nali.
Umeshindwa kuniheshimu mimi, heshimu hata dundo basi boya wewe.
Mimi naliheshimu blaza.
Mdeki umeona huu? Ili dundo yenyewe lishakanyaga nchi kibao. Au vipi? Ili dundo lishakanyaga Msumbiji, unanisikia boya?
Ndio nakusikia blaza.
Sogea pale. Oa sogea pale, kaa pale. Usije ukajua siku kuna mtaleta mizozo, mtaleta habari gani kutoka jirani. Hapa wote wananijua mzee wa kujilimbwasa nani, wanajua Kange nani. Hii kesi yangu mimi na wewe. Alafu kisela sio kesi, tunamaliza leo hapa. Si umezingua?
Mbele ya chura zako mimi nakuchukulia afu fanyi lolote boya wewe hapa.
Blaza, naomba unisamehe kikweli.
Tulia boya wewe, sisi tushabisha na watu wanachuma. Wewe utaniambia nini mdogo wangu? Utaniambia nini mdogo wangu?
Blaza,
Nisikilize sasa mdogo wangu, au vipi? Kaa pale. Leta simu zenyewe. Weka. Naomba simu. Hii lazima ulipie wewe. Mimi siwezi kutoka kule kufika paka hapa mimi nikakuacha hivi hivi. Sasa mimi nakuchukulia mbele ya wachura. Au vipi bwana? Afu ufanyi lolote, si unajua zile.
Nisamehe tu blaza wangu jamani.
Nikusamee mimi baba yako. Mimi nakuonyesha wewe, si unataka kufunzwa na walimwengu. Walimwengu ndio sisi sasa.
Blaza, mimi naomba unisamehe kikweli.
Tulia. Nimekwambia ukitaka kuongea nyosha kidole. Hapa sheria ninayo mimi mzee wa kujilimbwasa. Unanyosha kidole na kuruhusu ama la hasha. Unanielewa?
Ndio.
Sasa ipo hivi mdogo wangu. Weka simu hapa. Wewe changamka. Wewe si ndio beki tatu wewe? Si ndio wewe beki tatu wewe? Sasa leo utasimulia kwa sababu umekuwa shuhuda. Na wewe si ndio vida? Ndio wewe nimekuja kwenu pale unanibinulia binulia midomo, unajua mimi nafagilia chura, mimi sifagilii chura maisha haya. Haya maisha ya Deben Natali Kizuru Nata tushaishi nchi kibao. Nyinyi mnakuja huku Bongo List huku mnatuletea mierusho. Weka simu hapa. Weka simu hapa. Sasa hii ndio simu mdogo wangu. Usiniletee mapepe unakunya kunya hapa, ukinya unazoa, si hatuchekeshi ujue. Hujanunua tambo jingine. Oya wewe nipe. Leta simu wewe. Oya mimi sifagilii chura, mimi sichekeshi ujue. Afu hapa ukinya unazoa. Oya leta simu hiyo. Ile baridi unaleta mapenzi hapa. Si naangalia kazi. Oya nipe simu. Nisikilize wewe chura. Nisikilize wewe beki tatu. Mimi nina roho mbaya, yaani oya mimi nina roho mbaya kuliko roho mbaya yenyewe ujue. Kata ziwa alafu nkalinyonya, sio upande huu nkanyonya upande huu wenye damu. Alafu fresh tu. Nani anapinga unafikiri hapa? Au toka umeona show imeanza hapa kuna mtu katoka ndani? Sio kurudisha maisha ya zamani, weka hapa. Nyinyi ndio mnapeleka watu jela kwa kesi za kukojolea mchicha nyinyi. Weka simu. Unaniangalia unijui. Vyeo mdogo wangu. Baridi sasa. Umeshindwa kuheshimu vyeo au vipi? Umeshindwa kuheshimu hata dundo hili. Dundo hujaliona dundo. Au nikukanyage nikutoe funza mdogo wangu. Afu mdogo wangu kama hujui mimi nina roho mbaya mdogo wangu, pale yenyewe nimekutana na wewe siku ile nimekuchukulia shege. Yaani ile ndo nimekuchukulia kista. Ndio nimekuchukulia vile. Ningetaka kukuonyesha advantage tulioifanya Cape Town usiku wa manane saa 8 usiku na dakika. Oya. Ilikuwa dakika 40 ile mwanetu anakata roho. Usinipandishe ghadhabu, usinipandishe machungu mdogo wangu. Sikilizeni sasa. Wewe si uliongea ukasema na kwamba nimekuchukulia kwamba utafanya lolote, utabisha. Vipi leo? Tulia, kitu gani? Unaenda wapi? Sasa nishakuchukulia mbele ya chura zako. Au vipi bwana? No, toka tena wewe umeshindwa kupanda ndege, unapanda umbea, unaleta uchawa. Baridi sasa. Panda na huu nenda katangaze nimekuchukulia tena.
Hamna, sijatangaza na sitangaza tena, haki ya Mungu jamani.
Chizi wewe.
Yule unamjua?
Simjui jamani.
Haumjui? Una maana gani kuongozana sisi wanawake alafu kutulinda yenyewe unashindwa? Kutwa nzima tu umlilia mdogo wako wakati kumlinda yenyewe unashindwa.
Jamani, Vida hata na wewe.
Nataka simu yangu. Mimi sikuelewi.
Jamani, yule jamaa mimi simjui.
Sikuelewi. Unajua leo ni moja eh?
Haumjui?
Kiukweli haki ya Mungu mimi nawaambia ukweli.
Kwa nini kakusimamisha hapa?
Eh?
Wewe yule umepangana naye. Sasa mimi nachokitaka nataka simu yangu.
Nataka simu yangu. Mimi sikuelewi.
Shemela, Shemela sikia.
Naona nipigia kelele. Na yangu na yule mwenzangu. Yaani hapa hauna maana yoyote, hata hauwezi mdogo wangu. Mwanaume gani ambaye una hata ulinzi?
Unasikia?
Hauwezi hata kujitetea.
Nakupa
Unashindwa kujitetea.
Yaani una cha kunieleza. Nataka simu yangu. Yaani una cha kunieleza.
Twende huko kaongee na yule mwenzio atupe simu zetu.
Masaa mawili tu nawaletea simu zenu
Masaa umeona sasa? Ndio yale alikuwa amepangana.
Nilijua kama ni mchezo. Yaani nilijua kama ni mchezo. Sio kama nilijua kama ni mchezo. Nataka simu yangu.
Mtoto we, mtoto majini we, mtoto we, mtoto Simbalengwe, mtoto we.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu sana. Haya, unaweza ukakaa.
Asante.
Haya, sema, nikusaidie nini?
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida. Tena shida kubwa sana. Maisha yangu yamekuwa ya taabu. Maisha yangu yamekuwa ya udhalili mimi. Kila
Siku nataabika, nadhalilika mbele za watu. Kwa nini mimi kila siku wengine hawapo hawaonekani? Mganga, huyo mtu ambaye ananifanyia mimi udhalili, ananifanya mimi nadhalilika, naonekana sina maana. Naonekana kama bwege mtaani, taira, amnazo. Mimi nataka nimnyooshe, nimpe somo, nimpe kipindi, apate machungu kama ambavyo napata mimi. Anyanyasike kama anavyonyanyasika, adhalilike kama anavyodhalilika mimi.
Sawa.
Kwa nini mimi kila siku? Na mimi nataka nimuonyeshe kwamba nina uwezo wa kufanya kitu. Sio yeye tu anajitamba, ananidhalilisha. Kwa nini? Mganga, nataka nimpe kipindi, nataka nimpe somo. Ndio maana nimekuja kwako uweze kunisaidia.
Sawa. Pole sana. Ila hapo umefika. Hapo umefika. Sawa.
Sawa sawa.
Hapa ndo katika msitu wa Igi Igitan.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Wafalume wamekusikia. Wakulungu wamekuelewa. Sawa.
Ndio.
Nitakutibia.
Sawa sawa.
Anaitwa nani huyo mtu?
Mganga, huyo mtu anajiita SELA DUNDO. Jina lake halisi ni Kange. Kisa SELA DUNDO ananifanya mimi nakosa amani mtaani. Akinikuta sasa na wanawake na ananifanya kama bwege. Ananifokoa simu mbele ya wanawake zangu, ananipiga mabao, nadhalilika, naonekana mimi siwezi kuwalinda wanawake. Kwa nini? Na uchungu mganga, na uchungu. Nataka nimuonyeshe. Kange.
Anaitwa Kange, si ndio?
Ndio.
Amekuibia mara ngapi huyo mtu?
Mimi siwezi kuhesabu kwa sababu ni kila nikikutana naye tu mimi naye ni matatizo. Afanya kunidunda, kunipiga, ananichukulia simu zangu. Kila siku nikikutana naye tu mimi ni wa kudhalilika. Tena bora ningekuwa nadhalilika mimi peke yangu, ananikuta peke yangu, lakini mbele ya wanawake, mbele ya jamii, mimi nadundwa. Mimi mganga mtu wa kudunda, mimi unavyoniona mimi wa kudhalilika namna hiyo. Mganga, nataka nimuonyeshe.
Sawa. Unataka tumfanye nini?
Mganga, kiukweli mimi sihitaji atoweke hapa duniani, ila apate machungu au mimi kama anavyotabika mimi.
Sawa.
Sawa.
Mimi nimekuelewa. Tumfanyaje?
Mganga, toe uchizi. Kama uchizi utashindikana, basi nimtoe busha.
Unataka tumtoe bucha, si ndio hivyo?
Ndiyo mganga.
Sawa. Kama utafuata masharti, basi inawezekana. Unaweza kufuata masharti?
Kwa nini nishindwe mganga? Mimi nitaweza.
Sawa. Sawa, hamna shida. Nataka uhakikishe unaletea uzi wa nguo yake ile aliyoivaa. Sawa?
Yaani mganga, mimi nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu niweze kupata ule uzi.
Sawa. Sawa. Hilo sharti la kwanza.
Ndiyo mganga.
Sharti la pili, asubuhi anapoamka anatoka nje, mguu wake wa kwanza nataka uniletee mchanga wake.
Ndiyo.
Tumeelewana?
Sawa sawa mganga, nimekuelewa.
Utaweza?
Mimi nitaweza mganga.
Ukiweza, ukileta kila kitu nitafanya. Sawa?
Sawa sawa mganga.
Hakikisha unaleta.
Mimi nitaleta mganga, nitatimiza yote masharti yako ili mradi niwe na amani mimi, niridhike ndani ya nafsi yangu.
Hapo umeshafika.
Sawa sawa mganga.
Ndo msitu wa Igi Igita.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa mganga.
Wafalume watakusaidia. Aya, weka sadaka. Kifungua mkoba. Sawa. Katia masharti, kila kitu kitaenda sawa.
Sawa sawa.
Sawa, unaweza ukaenda.
Ndio. Sawa, nashukuru mganga.
Sawa, hamna shida. Haya, unaweza ukaenda.
We dada, mama uko wapi?
Vipi? Mbona hivyo?
Dada, yule rafiki yako sijui nani, sijui Kange, sijui Kange juzi. Dida akakwambia hapo dadangu yule ndugu yako kibaka yule. Sasa leo katukaba huko. Katupo kwenye simu zetu wote mimi na
Yule rafiki yako sijui ndugu yako kibaka unamleta mpaka hapa nyumbani. Ah, leo kanipola simu yangu, kachukua simu yangu ina matukio ya shule yale. Sasa sijui mimi nitafanya kitu gani? Sijui nitasoma nini? Maana mimi ndo nimehifadhi kila kitu mimi. Mimi nataka simu yangu maana sielewi. Maana hawezi mama unatoa huko umewazoea wewe tangu lini mamangu na wewe? Hata ufanani nayo mambo jamani. Ah.
Unachosha jamani. Sikiza nikwambie Vida. Nakumbuka hata Vida aliwahi kuniambia. Kange huyu alitaka kumkaba. Sasa leo sasa ndo naamini kama huyu Kange. Kumbe unataka mwizi? Huyu anataka kunitia mimi jaka moyo huyu jaka la roho jamani, mimi mji huu nitauweka wapi sura yangu aliyakuwa jamani. Mpaka nipagaisha akili.
Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kwa sababu rafiki yako dada tunataka simu yako. Yaani mimi sielewi dada yangu namuona.
Sikiza nikwambie wewe. Hichi mlichokiongea sasa hivi, naenda kumwachishia moto huko huko nyumbani kwao hajanijua kumbe na mimi chizi kama yeye alivyovurugwa. Mimi mwenyewe nimevurugwa kuliko yeye. Ngoja nikamwamshie. Twende mwanangu.
Ah, twendeni.
Wala msishindane naye.
Kakimbiza tena na mapanga huko.
Sasa wewe mimi si ndio nishakwambia? Kwake sio mbali.
Twende Bida, huyu wanajuana. Mimi
Ah, na bora
Wewe
nachotaka nataka simu yangu.
wanajuana.
nisikilize basi Vida.
Maana usikuta
Kwanza basi muelewa kwanza. Twende.
michongo yenu nyie wote. Mama naye bwana mimi nashindwa kuelewa. Yaani vibaka ndo nakaribisha hadi nyumbani. Nishachoka.
Kange! We Kange! Kange! Ilijinga basi itakuwa liko ndani inavuta bangi. Sio kwa nini? Liko ndani itakuwa mibangi yake.
Fanyaje nani wewe?
Ana lolote si ukoje huyu?
Kafanyaje wewe Kange?
Sio ndugu yako. Sikiza vizuri. Tabia aliyoifanya mdogo wako, kakutana na wanangu kule, kawakaba, kawachukulia simu zao. Ili ilikuwa inamaanisha nini eh? Kwa nini Kange hanijui? Mbona ananifanyia kama hivi? Eh?
Kwanza hiyo ndo salamu wewe mama wewe.
Bwana mimi usinichanganye bwana, mbona ndugu yako alite simu za watu bwana.
Ona. Usichanganye mimi hapa kwako. Kwako hapa. Wewe unafikiria kakaiba.
Kaiba ndio maana kakimbilia huko nene kizi mpaka nije huko hapo.
Sema Kange mwizi, mbona anavuta bangi. Wewe Kange.
Kange! Kange!
Kange umesikia?
Wewe kaka, tafadhali naomba niheshimu.
Kange mwizi kweli, wewe kabisa. Kange mwizi, wewe mwizi wako. Na yuko anavuta bangi. Kange. Kange unavuta bangi salamu Kange.
Huyu hapa huyu.
Kange njoo huku.
Huyu hapa, huyu hapa huyu. Kwanza leo sina heshima na wewe. Ulichokifanya hakikisha umeingia mziki mwingine. Nilikuwa nakuchukulia fair tu kama mdogo wangu kama kaka yangu. Utakuja kunizingua nyumbani sijapenda mdogo wangu. Unakuja kwa kaba hata hao wajui. Wewe hujawahi kuwaona hao. Kwa nyumbani si ulitimba sio ulikuwa ukamwona wale. Huyu mjui. Huyu si mtoto wangu, wewe si nilikufahamisha mwanangu. Nini ulichokifanya sasa?
Kange mwizi. Kange mimi sitaka nipeleke polisi huyo.
Ndio mwambie kageti mzao mwanangu. Maana wewe
Yaani Kange huyo.
Unaongea nini wewe? Unaongea nini yani?
Wewe sio mwizi wewe.
Mimi mwizi nimekuibia nini wewe?
Wape vitu vyao.
Sasa kesi yangu mimi inakuhusu nini wewe?
Ambia tena gaa gari mimi hapa. Wape vitu vyao. Wewe sitakazo waini wewe.
Oya.
Ulipe vitu vya watu wenyewe wamekuja nataka vitu vyao. Mimi nishakwambia swala la wizi Kange hapa mimi sitaki. Jamani Kange. Mimi nishakwambia sitaki mimi.
Oya, kimya. Vipi mbona sikuelewi unaongea vitu kibao sikuelewi nini? Hii kesi yangu mimi na maizana nayo mimi, wewe unaongea kama nani?
Kakako.
Mimi na ndugu na wewe, unanijua mimi wewe?
Kange unalikana? Kange vitu vya watu na vinatakiwa na polisi sikupenda ba.
Achana mimi bana, unaongea kitu gani wewe? Sikiliza. Usichukulie poa kabisa. Usijifanye unanijua eti kwa sababu mimi ni mdogo wako. Kila mtu ana maisha yake. Afu sikilize mama. Utawala huu unauona huu utawala mwingine, sio utawala unaweza ukaja ukabwata bwata tu Oya, ukinya hapo umezoa hii serikali nyingine. Afu beki tatu wewe.
Kange polisi Kange.
Umekuja na bi mkubwa wako ukachukulia ndo baridi itakuwa rahisi kama ulivyozani, si ndio maana yake? Sikilizeni. Mimi sio hivyo, afu msinichukulie hivyo. Unanielewa bi mkubwa?
Kange polisi, Kange polisi. Kange.
Wewe unaongea nini wewe? Unanichanganya wewe unaongea nini wewe? Unaongea nini sasa? Polisi mimi inanuhusu nini?
Mpelekeni polisi huyo. Kange wape vitu vyao, besa kisari. Besa kisari.
Kwani brother wewe huwezi kunyamaza?
Hem, nyamaza, tulia basi. Hizi kesi za kisera mnamalizana kisera. Wewe na kuhusu nini?
Hicho ulichokifanya umeingia mziki mwingine baba. Ama alikuwa hujui mimi nafanya kazi gani? Subiri nani nitakukalisha selo.
Nimeshakataza wewe Kange lakini asikii.
Afu unaongea nini wewe si ndugu?
Kila kitu kiko humo.
Nakuuma, nisikilizeni kwanza. Unaenda wapi? Wewe si unaweza?
Unanitisha. Unanitisha.
Ah, nakutisha. Unijui nini? Mmekuja wenyewe hapa, hamna mtu aliyeitwa hapa.
Kange huyo.
Na kama mmekuja basi lazima mtaondoka, lakini mpaka mpe hela yangu. Sijui tunaelewana au mnataka niwape chumba? Hapa chumba tu afu nawazingatia.
Kange. Wewe ukumbuke kama uliua simba, ambia uliua simba.
Ah, nijui ya. Sasa ngoja niwajuze.
Wewe sio mwizi. Nimeshawaambia nitakusamea Kange mdogo wangu sio mwizi. Na aibi. Sasa umelitafuta umelipata.
Nisikilizeni nyewe, nisikilizeni tena.
Kweli kweli hao walitafuta.
Ah, mimi hawanijui. Sasa sikilizeni sasa. Sawa, hapa sheria moja, sheria ninayo mimi ndio kujifuata.
Kange huyo.
Tunaelewana? Twende chini.
Kange huwa.
Sawa. Umesikia beki tatu wewe? Hata kama umekuja na bi mkubwa wako huyo. Yaani huyu bi mkubwa wako huyo. Si kwetu baridi tu, yani poa, tunaishi na watu na marika tofauti yani.
Mwambie Kange hapo. Fagili mtu pia.
Kama nyewe mmeshindwa kuniheshimu mimi, baridi mngeheshimu vyeo au vipi? Mmeshindwa kuheshimu vyeo, baridi mngeheshimu nini? Soma sorry basi.
Kange, Kange, Kange.
Mngeheshimu nini? Malizia.
Ndugu wangu Kange.
Heshimu dundo.
Mngeheshimu dundo. Mmeshindwa kuheshimu dundo, mngeheshimu kidareki. Umeona kidareki kinaning'inia?
Ndio. Ndio.
Ndugu wangu Kange.
Na karakta zote za kigwani.
Kila kuita.
Sikilize sasa mkubwa.
Unajipenda.
Usichukulie baridi kama vile unanijua ukanichukulia mimi ndio yule yule unajua. Huyu hapa beki tatu tu. Unaona ushasikia beki tatu. Ushakuja na bi mkubwa wako hapo ukajua yeye mimi nitakunjua nini nitapata vitu vyetu. Sikia. Kwa mganga akirudi huko.
Mwambie, mwambie.
Msikize vizuri Kange. Kumbe unijui. Eh? Sasa tunafanya.
Angekujua angekuja kupiga kelele Kange.
Wewe naye nini bwana, si ndio mwambie ndugu yako anigomee?
Tulia haya atakele unaongea kama nani wewe, sheria kakupa nani wewe? Hapa sheria moja na sheria ninayo mimi ndio kujilifuata, unaongea kama nani?
Sasa
Roho tofauti kuliko unavyodhani. Afu msheshi maisha kibao.
South Africa umefika Kange. Kange mdogo wangu.
Nirudishie tu mimi simu yangu ina material ya shule.
Kwanza wewe chizi wewe, watu wa shule gani wewe? Wewe shule unaenda kwa kipindi kama hiko wewe? Unatamanisha masela? Au unachukulia sasa wewe padi tunge? Kange nataka katikati wewe.
Ah, umemuelewa au sio?
Nilete ndani huko. Shemeji yako hayupo kwa Kibiti huko.
Pita kwa blaza. Oh, changamka, pita kwa blaza basi.
Wewe simwambie mdogo wako atumie simu za watu, mbona hivyo lakini?
Simu wa mtu tunaomba vitu vingine, wewe unataka simu ali. Hapa nataka vitu. Kange. Tena naomba vitu vingine ya lakini yaani nani kanusurika kwa sababu shemeji yako wagarudi bila taarifa.
Ah.
Kange.
Baridi sasa. Sema nini? Ah, umemuelewa au sio? Sikiliza sasa.
Kwanza huyu alifanya elimu, ana elimu gani kwanza huyu?
Huyu hana elimu yoyote huyu.
Kabaki nini wewe mwanafunzi gani kabaki nini?
Wewe mtoto wa 2000 wewe. Wewe si mtoto wa 2000. Eh? Wewe si mtoto wa 2000 wewe. Ah, ndo nyinyi mnajifanya leo watoto wa 2000 hamuelewi sana nini, mkikutana na wagwani mnajishaua.
Ndio huyo.
Si hatufagilii chura wewe. Na hata ungesoma ungekuwa nani kama usingekuja kufanya ushenzi? Umri huo uliokuwa nao unavaa mipaja mbwa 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 mipaja wazi.
Wewe usitaje bwana hiyo inachanganya.
Nenda kwa bro.
Ndugu wangu.
Blaza. Si fresh huyo.
Lakini sio
Baridi au sio?
Kange mimi unijui, kwani unijui kaka, mbona anifanyia hivyo?
Nikujua kama nani wewe? Sikia sasa, tembea. Hapo tembea poa. Tembea. Tembea bora wewe, unashangaa shangaa kitu gani wewe? Hapa mnatulia tulia poa, mnakuja kuingia ingia. Mkiona hii nyumba muione kama kituo cha polisi hapa. Hapo polisi wenyewe ndio sisi tuko ndani. Tunatengeneza mazingira.
Waambie Kange jama, je, msije tena hapa. Je, mnajua Kange mdogo wangu nimezaliwa naye.
Mambugira nyinyi. Afu familia unasemaje familia? Yaani watu wanashinda.
Kwanza msije tena hapa. Nyie mnazaje kuja kwa Kange nyinyi? Nyie Kange sio mwizi. Kange mdogo wangu mimi nimezaliwa naye.
Oh, wewe, mimi na ndugu na wewe wapi wewe? Wewe Mimi na ndugu na wewe ulikuwa unanikana hapa unanifanya mimi ndugu yako, mimi na ndugu na wewe. Mdogo wako mimi leo ndo najua mimi mdogo wako. Mbona alivyokuja ulikuwa unasema mwizi huyo? Yaani wewe unanipigia kelele za wizi mimi? Wewe ndugu yangu kweli wewe?
Kange swali.
Sio wewe.
Kange mai. Kange mai. Wewe ndogo wangu. Yaani Kange mimi wewe. Ash, hatupigani wewe. Nimeshawaambia leo sio mwizi. Nimewatolea hadi misuli misuli hapa. Lakini Kange mtindo wako uangalie Kange.
Mtindo gani?
Kange mimi nakuonya kama umetoka tumboni kwa ngumu. Kange umetoka tumboni umeishi miezi 9. Kange itakukuta jambo.
Jambo gani mbona unanichawia wewe?
Maswala ya kuibia watoto wa watu, kuwapokonya pokonya vitu watoto wa watu, utaenda jela.
Msikilize mnya akanyamaza kwa kaka. Sema bahati yako familia. Na hicho ndio kinakufanya kila siku wewe hapo unaishi kwa amani, unaishi kwa burudani. Watu kama wale hawana akili. Mimi nakwambia East Africa jao unanikatalia kila siku. Mtu anashindwa kuniheshimu mimi. Baridi basi ya vindevu vyangu hivi anavidharau nini baridi. Aheshimu hata vyeo hivi hapa vya kigwani, anashindwa kuliviheshimu. Baridi hata dundo basi dundo. Ndio maana mimi nikamwambia soma sorry.
Sori imeandikwa. Ko Etabaturbai kutoka na manyapala mimi.
Hebu oya, sikilize huu mchongo, nisikilize basi kwanza. Wewe vipi wewe? Mchongo uliotokea hapo ushatokea, afu kafanya kama hujaona yani. Kwa sababu ukiendelea kuleta ushahidi mimi mwenyewe naweza kukugeuza wewe mwenyewe kama nyama nikakupiga supu.
Kange.
Unanipandisha gazabu, unanipandisha morali, mimi sikuelewi. Oya basa, kwanza ingia ndani, oya ndani. Ingia. Hebu funga mlango, funga mlango.
Kange samahani bwana Kange.
Unabadili kila kitu hapa. Kimya ndani, unatoka kila anapita nje asikie kimetokea nini hapa. Kile ushatokea kishaisha unaongea kama nani?
Sawa. Sawa Kange.
Sheria moja, sheria na mimi utakuongea nyosha kidole. Ukitaka kuishi na mimi kama uelewi utapita kwenye sheria yangu.
Sawa.
Kibao East Africa wanangu wanakufa debe natali zurunata unakuja kwa chama za wao.
Umezaliwa nao.
Afande. Afande. Wenyewe. Sasa hizi afande. Sasa hizi afande. Sasa afande. Na shida afande. Na wanangu wamekabwa kule. Wamekabwa. Kuna mvulana mmoja anaitwa Dundo. Wamekaba wanangu wawili wamekabwa afande. Nilikuwa naomba kanisaidia afande.
Sawa mama, nimekuelewa. Tukutane kituoni.
Afande, naomba unisaidie. Naomba taarabii basi.
Mama, tukutane kituoni. Hapa sio mahala pake. Hapa nyumbani mama. Hamna kazi inayofanyika nyumbani hapa.
Afande, naomba unisaidie afande.
Mama, tukutane kituoni, hapa sio mahala pake. Fuata sheria.
Sasa mimi afande, mimi nimekuja kukuomba wewe hapa nyumba. Afande.
Mama, hapa nyumbani, elewa. Tukutane kituoni, fuata sheria mama. Tukutane kituoni.
Haya. Mimi shida.
Sasa umenifuata mwenyewe hapa.
We kutwa puka puka yani si upoje? Maziwa unakunywa hivyo?
Maziwa nakunywa sana. Sasa maziwa si ndo afya.
Maziwa kike kiume.
Unasemaje?
Maziwa kike kiume Kange.
Nakunywa wa kulia ule ndo mzuri ule, una neema neema.
Sasa Kange, mimi nimekuita hapa. Nimetoka road huko. Ushaelewa eh? Huko mimi nimesikia fununu, wale madada walipotoka hapa bwana wajachelewesha, wameenda polisi kushtaki kwa huyo mwachukua. Wameenda kituo kimoja kinaitwa wapi hapa Mbagala. Si Vikindu vile, kama sio Vikindu, Kizuiani. Kange ulishe vitu vya watu au kama ushauza Kange hapo fanya mpango uondoke. Hapa tena sio pa kukaa Kange. Sawa eh? Kwa sababu Kange hapa kila mtu ushamfanyia balaa hapa, watakuua. Si mara ya kwanza ulienda South Africa, sijui Kibiti, sijui wapi, sijui ulifika, sijui hujafika, utajua mwenyewe. Nenda huko huko, sio unakaa hapa tena. Taarifa hizo mimi nimezipata, kila mtu anakuongelea wewe mabaya. Hapa uondoke Kange. Hilo dundo lako hilo litatokea puani.
Nisikilize, mbona sikuelewi? Kama kawaida tantalila au unaongea straight, unaongea kitu, yani unaongea ile true yani.
Unielewi? Unielewi bangi ziko kichwani?
Kwani mimi ndo leo naanza kuvuta bangi?
Umeipata steam? Eh? Nakwambiaje? Mama nani, Mama Vida kina polisi.
Na watu wengi wameenda polisi, kesi zako ziko polisi, wanakutafuta wewe. Kwa hiyo kama unaweza kukimbilia Kibiti, kama unaweza kukimbilia Jaribu, kama unaweza kukimbilia Mponga, basi uondoke. Kama unaenda South Africa, si kama ulifika, si ulishia Masasi, si ulishia wapi, uende ukaishi huko mpaka livuguvugu liishe. Bila hivyo hilo buti litakutumbukia.
Embo acha utani kwanza. Kwa nataka kuniambia kwamba yani mama yake Vida analeta utuo. Kwa mama yake Vida anataka kuniletea utuo. Kwa hiyo show unamuonyesha hajabelieve au sio? Mimi nataka nianze naye, unasemaje?
Ukiwa misipo
Wewe pale.
kange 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 kange, ukachukue mapanga ukankatekate ule na kati hapo wenyewe una kesi. Mimi siwezi kuja kugombana milango na wagambo mimi. Kwanza nikwambie kwa dawa kwa taabu.
Sikiza, si mabalia ujue. Alafu si mabalia mwenyewe unaona tiketi zote zipo. Kama vipi mimi baridi nimesikiza ushauri wako. Utaona mimi nifutike au sio?
Tena uondoke tena leo, kama una vicheka vyako ndani huko chukua, kama una sijui vitu vile gani ndani huko, visigara vyako vyote zoa, vipisi vyote zoa, uondoke navyo. Mimi sitaki kuishi hapa, mnatafutwa.
Baridi fly basi wewe ndio unataka mimi niondoke hapa. Mimi nitafutika niko kwenye mji huu. Lakini ujue nini? Mimi yani si believe hizo tantalila zako. Kama unanipanga tu kiaina ile kikotedi na kuelewa. Tantalila nyingi, tantalila kibao bwana, namna gani bwana?
We kange, we ziwe tantalila ziwe nini, mimi ndo nishakupanga.
Ndio nishakuchana hivyo.
Ondoka na vitu vyako. We mtu usiki kama nini, mimi na kila siku napiga kelele. Mtu usikika umezaliwa usiku, si mchana, si muda gani? Mama angekosa kukuzaa wewe.